Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo, tunawaalika
we invite you in this Kingdom series.
katika mfululizo huu wa masuala ya kiufalme, na leo au wakati huu
And today, or this time, we are going to look at the subject, God Supernatural Speed.
tutatazama somo hili, mwendo wa kasi wa kiungu. Imani na ujitokeze, jivishe imani na ujitokeze.
May you put on faith and make a step ahead. And the Bible says, they went to the camp.
Biblia yasema wakafika kwenye kambi,
They find all the enemies run away.
wakapata maadui wote wameshatoroka, hakukuwa na mtu.
There was nobody. So what they found was silver and gold.
Kile walipata ni fedha na dhahabu.
Put silver in their pocket.
Wakachukua fedha wakaweka mfukoni, weka mfukoni mwao.
Put in their pockets. At night they were coming back when they were rich.
Usiku wakaja, hawa ni nakwambia ni matajiri hawa sasa, kabisa kwenye lango.
They knocked at the gate. And I'm sure somebody was reminding them about the law of Moses.
Nadhani kuna mtu aliwakumbusha kuhusu sheria ya Musa.
The law of Moses does not allow leprosy people to enter into the gate.
Sheria ya Musa haiwaruhusu kuingia.
They were supposed to be outside.
Na wapasa mkae nje ya mji, muwe nje ya mji.
They are supposed to be outside. But I tell you, my brother and my sister, faith can change people.
Lakini nakwambia ndugu dada yangu, imani inaweza badilisha watu.
Faith can make you go now where you thought you could not go.
Imani inaweza kupeleka mahali ambapo ulidhania huwezi kwenda.
This leprosy guy, the gate was open for them because they have good news.
Hawa watu wenye ukoma, lango likafunguliwa kwa ajili yao, maana wana habari njema, wamejaa fedha na dhahabu.
They are full of silver and gold. These are people who had faith to move on.
Hawa ni watu waliokuwa na imani ya kusonga mbele, hawakukata tamaa, hawakujali lile ambalo lilikuwa mbele yao.
They didn't despair. They didn't care where they were going. They trusted on God to move ahead.
Walimtumaini Mungu kusonga mbele, na kwa sababu walimwamini Mungu,
And because they trusted God to move ahead, God put speed,
Mungu akaweka mwendo wa kasi, akaweka mwendo wa kasi, akaweka mwendo wa kasi kwenye hatua za miguu yao,
put speed, put speed in their step. And they served the whole city.
wakasababisha mji wote.
May the Lord put speed inside you so that you can step out by faith.
Mungu aweke mwendo wa kasi ndani yako uweze kujitokeza kwa imani, ujitokeze kwa imani.
May you step out by faith. It is too long for you to stay there.
Yaani umekaa kwa muda mrefu, imekaa sana, umekawia, watu wanakucheka.
It is too long. People laugh at you. Time to step out.
Inuka, jitokeze, tenda jambo.
Number 6,
Hoja ya sita,
persistent, fervent prayer.
maombi ya bidii na kusisitiza.
Those who pray without giving up
Wale ambao huomba pasipo kukata tamaa,
shall experience God's speed.
basi wataona mwendo wa kasi wa Mungu,
They shall experience God's speed.
wataona mwendo wa kasi wa Mungu.
1 Kings chapter 18 verses 42.
Wafalme wa
1 Kings chapter 18 verses 42.
Wafalme wa kwanza mlango wa 14, 18 mstari wa 42.
The Bible said like this.
Biblia yasema hivi:
So Ahab went up to eat
basi Ahab akaenda kula na kunywa,
and to drink. Eat and drink.
kula na kunywa.
I'm sure he really drank.
Yani alikunywa sana.
And he But Elijah went up to the top of the mountain.
Lakini Eliya akaenda akakwea mlimani,
Top!
akakwea kwenye kilele cha mlima.
That is Mount Carmel.
Ule ni mlima Karmeli.
And he cast himself down
Akajitupa kifudifudi,
upon the earth
akalala kifudifudi,
and put his face between his knees.
akaweka kichwa chake katikati ya miguu yake,
And he said to his servant,
akaweka kichwa chake katikati ya magoti yake, akamwambia mtumishi wake,
go up now, look toward the sea.
nenda basi ukatazame baharini.
And he went up and looked and said, there is nothing.
Akaenda akatazama, akasema hamna chochote.
And then he said again,
Akamwambia tena,
again 7 times, go back, go back, go back, go back.
akaenda mara ya saba, rejea, nenda, rudi, rudi, rudi.
Verse 46.
Mstari wa 46,
And the hand of the Lord was on Elijah,
mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya,
and he girded up his loins
basi akaifunga lile joho lake,
and ran before Ahab
akakimbia akampita Ahabu
to the entrance of Jezreel.
kuingia malango ya Jezreel.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm sure there must have been an argument. Maybe it was not written in the Bible, Between Ahab and Elijah, who will go first, who will reach first at the entrance of Jezreel?
Kama kulikuwa na malumbano kati ya Ahabu na Eliya, ni nani atatangulia kuingia Jezreel?
And who's going to reach there first?
Nani atatangulia pale?
And Elijah told Ahab,
Eliya akamwambia Ahabu, wewe kula na unywe.
you eat and drink. That means he did not eat and drink.
Yaani na maana yeye hakula na kunywa.
Because the Bible does not say Ahab and Elijah ate and drank.
Biblia isema kwamba Ahabu na Eliya walikula na kunywa.
He must have fasted.
Ina maana pengine alifunga.
So he ate and drank.
Basi Ahabu yeye akala na kunywa.
And he told him, after eating and drinking, you can now start, take the chariot, start going very fast.
Akamwambia hatima ya kula na kunywa, basi chukua gari lako la farasi uende kasi.
And the Bible said, Elijah went to the top of Mount Carmel
Biblia yasema Eliya akakwea juu ya mlima Karmeli kuomba.
to pray. Ahab went eating and drinking.
Eliya samahani, Ahabu akaenda akala na kunywa,
And with the chariot, he went very fast
na akiwa na gari la farasi akaenda kwa mwendo wa kasi,
to be number one at the entrance of Jezreel.
awe wa kwanza, nambari ya kwanza kwenye lango la Israeli.
But Elijah decided to go to the top of the Mount Carmel,
Lakini Eliya akakwea mlima Karmeli, akajitupa
cast himself down, and started praying.
kifudifudi, akaanza kuomba, kaomba, maana kulikuwa na njaa kuu
Pray! Because there was a very big famine and there was no rain.
na mvua ikuwepo.
So he wanted to pray for the rain to come.
Basi alikuwa yuaomba mvua ije.
He prayed one time, told the servants, go and look if there is any cloud.
Akaomba mara ya kwanza, ambia mtumishi wake, nenda utazame kama kuna wingu.
And when the servant came back, he said, Elijah, oh prophet, Elijah who brought fire from heaven, we are sorry there is nothing.
Yule mtumishi aliporejea akasema, Eliya, oh nabii, oh Eliya, wewe ambaye ulileta moto toka mbinguni, samahani, hamna lolote.
The second time, the servant came back, nothing.
Mara ya pili mtumishi akarejea, hamna.
Third time, are you seeing anything?
Ya tatu, ona lolote?
He said there is nothing.
Sema da, sioni chochote.
Fourth time, fifth time, sixth time.
Mara ya nne, ya tano, ya sita.
And Elijah did not give up.
Lakini Eliya kamwe hakukata tamaa.
How many times have you prayed and you don't see anything?
Umeomba mara ngapi na huoni chochote, alafu kasema eti Mungu kakuacha?
And you say God has left you. You have changed churches because you think God has left you.
Umebadilisha makanisa eti ya kwamba ulidhania Mungu kakuacha.
God has not left you.
Kamwe Mungu hajakuacha.
You are only tired in prayers.
Wewe umechoka tu kuomba, uliacha kuomba,
You loved praying. You are discouraged because you saw nothing.
ulivunjika moyo, maana hukuona lolote, hukuona chochote kwa hiyo kanisa,
You saw nothing in that church, hoping you can move to the next church to see something.
ukitumaini kwamba ukienda kwa kanisa nyingine utaona mambo.
Nothing, nothing, nothing.
Hakuna, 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 bure bilasha, hakuna chochote.
But the Bible says, when Elijah saw nothing, he went back to pray.
Biblia yasema Eliya alipokosa kuona chochote akaendelea kuomba.
And again, when there was nothing, he continued praying.
Wakati hakukuwa na chochote akaendelea kuomba, na wakati hakukuwa na chochote akaendelea kuomba.
And when there was nothing, he continued praying. And when the servant said nothing, he continued praying.
Wakati mtumishi alisema hakuna chochote, akaendelea kuomba.
I have come to encourage you, daughter of the Lord and son of God.
Nimekuja nikutie moyo, binti wake Mungu na mwana wa kiume wa Mungu, wakati unaomba kuna chochote
When you see nothing and you pray, I encourage you to have persistent prayer.
na kutia moyo, endelea kuwa na maombi ya kusisitiza.
Continue praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue praying. Continue praying. Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says,
Biblia yasema
when it came the seventh time,
ilipowadia mara ya saba, ilipowadia mara ya saba,
the seventh time, the servant came and said, now I have seen a cloud like a hand of a man.
mtumishi akaja akasema, sasa nimeona wingu kama mkono wa mwanadamu.
Like a hand of a man coming up.
Nimeona wingu kama mkono wa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. The miracle happened when there was persistent prayer.
Muujiza ulitimia, ulitendeka wakati kulikuwa na maombi ya kusisitiza,
When there was that sign of a hand coming up,
wakati kulikuwa na ishara ya mkono, wingu kama mkono wa mwanadamu kujitokeza.
it was now time for God to put speed in Elijah.
Ulikuwa ni wakati sasa wa Mungu kuweka mwendo wa kasi kwa maisha ya Eliya.
So it was a competition between Elijah and Ahab.
Who shall be the first one in the entrance of Jezreel?
Basi akawa ni mashindano kati ya Ahabu na Eliya, ni nani atakuwa wa kwanza kufika kwenye lango ya Yezreeli?
Is it the person who was drinking and eating and went within the chariot and started going?
Je, ni yule aliyekuwa akila na kunywa alafu akatumia farasi, magari ya farasi kwenda kwa kasi?
Or is he somebody who went to Mount Carmel who was persistent in prayer, prayed 7 times?
Ama ni yule ambaye alikuwa mlima Karmeli akaendelea kuomba maombi ya kusisitiza, akaomba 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 mara saba?
The Bible says in verse 46 where we have just read,
Biblia yasema kwenye mstari wa 46 mahali ambapo tumesoma, Biblia yasema hivi,
the Bible said like this: the hand of the Lord was on Elijah
mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya baada ya maombi ya kusisitiza.
after persistent prayer, and he girded up his loins and ran before Ahab.
Basi akafunganya lile joho lake, akakimbia akampita Ahabu.
He surpassed Ahab.
Alimpita mfalme Ahabu.
Ahab saw somebody passing him like a speed of sound.
Yaani Ahabu aliona mtu akimpita tu kwa kasi kama ule mwendo wa kasi wa sauti.
Yet he was in a chariot.
Ilhali alikuwa na farasi, gari la farasi.
He was in the machine of those days.
Alikuwa na farasi, amekula amekunywa na anaenda kwa mwendo wa kasi.
He had just eaten and had drunk and moving at the highest speed. Yet God was putting speed in somebody
Ilhali Mungu anaweka mwendo wa kasi kwa mtu mwingine ambaye alikuwa anatumia tu miguu, lakini Mungu akazidisha mwendo wake, akampita Ahabu, akamtangulia Ahabu, akamtangulia kwa kasi.
who was coming on feet. But God increased his speed and he overtook Ahab and he went ahead of Ahab. Went very fast. Have you ever seen somebody running more than a vehicle?
Umeona mtu akikimbia kushinda gari,
A vehicle is in the high speed.
yaani gari lina mwendo, linakwenda kwa mwendo wa kasi,
Then there is a man who is running, passes the vehicle and go ahead of the vehicle.
alafu kuna mtu ambaye anakimbia anapita lile gari ambalo linaenda kwa mwendo wa kasi.
I'm sure Elijah stood at the entrance of Jezreel,
Nadhani Eliya alisimama kwa lango la Yezreeli akimkaribisha mfalme Ahabu,
welcoming Ahab, telling him, now you can see who was the first one.
akamwambia sasa waweza kuona nani wa kwanza.
My brother and my sister, may God put speed in you.
Ndugu dada yangu, hebu Mungu aweke mwendo wa kasi kwa maombi.
Prayer shall add speed in you.
Maombi yatazidisha mwendo wa kasi kwako.
And I'm talking of persistent prayer.
Nazungumza maombi ya kusisitiza.
Those people who make persistent prayer, the Lord shall add speed in you.
Wale ambao wanafanya maombi ya kuendelea, Bwana atazidisha, ataweka mwendo wa kasi.
I can see those who are ahead of you.
Naona wale waliokuwa mbele yako, uliowatangulia utawapita, waliokutangulia utawapita, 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 utakuwa mbele yao, maana we ni mtu wa maombi ya kusisitiza, na Mungu ataweka mwendo wa kasi kwa maisha yako.
You shall pass them. I say you shall pass them. You shall pass them. You shall pass them. You shall be ahead of them. Because you're a persistent prayer person. And God will add speed. Number 7,
Hoja ya saba,
God shall add speed to planters and not harvesters.
Mungu ataongeza mwendo wa kasi kwa wale ambao ni wapanzi ama wanapanda na sio wale wavunaji.
The Bible says in the last days,
Biblia inasema siku za mwisho ama nyakati za mwisho,
planters shall overtake harvesters.
wale wapanzi watawapita wavunaji.
Those who plant their energy in the kingdom of God,
Wale wanaopanda kwenye ufalme wa Mungu, wanaopanda pesa zao kwenye ufalme wa Mungu, wapanda muda wao kwenye ufalme wa Mungu, wapanda faraja yao kwenye ufalme wa Mungu,
those who plant their money in the kingdom of God, they plant their time in the kingdom of God. They plant their comfort in the kingdom of God. They plant their dignity in the kingdom of God.
wapanda ustaarabu wao kwenye ufalme wa Mungu,
They put aside their comfort for the sake of the kingdom of God.
wanaweka ustaarabu wao kando kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
They are known as planters in the kingdom.
Waitwa wapanzi kwa ufalme.
In this kingdom, God is going to add speed to planters.
Katika ufalme huu Mungu ataongeza mwendo wa kasi kwa wale ambao ni wapanzi,
But there are those who are harvesters.
lakini kuna wale ambao ni wavunaji, wataka kuona kile ambacho watapata.
They want to see where they can get. They come to the kingdom to get something,
Waja kwenye ufalme ili kuvuna, lakini hawako tayari kupanda.
but they're not ready to plant anything. Amos chapter 9 verses 13.
Amosi mlango wa 9:13.
Amos chapter 9 verses 13.
Amosi mlango wa 9 mstari wa 13.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi, nisome ule mstari wa kwanza.
I want to read the first line. Behold, the days come, says the Lord,
Tazama nyakati zaja, asema Bwana,
that plowmen shall overtake the reapers.
ya kwamba wale wapanzi watawapita wavunaji.
Plowmen shall overtake reaper.
Wale ambao wanalima wakitumia ng'ombe watawapita wale ambao wanavuna.
Those who are plowing, they shall overtake the reapers.
Wale ambao wanalima watawapita wale ambao wanavuna.
May the Lord make you a plowman.
Mungu akusababishe kuwa mtu wa kulima.
May the Lord make you a planter.
Mungu akusababishe kuwa mpanzi.
All planters in the kingdom of God
Wote ambao ni wapanzi kwenye ufalme wa Mungu
shall experience speed.
watapata ule mwendo wa kasi wa kiungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I would like to talk about God divine intervention for our speed.
Ningelipenda kunena mwingilio wa Mungu wa kasi katika maisha yetu.
And for us to get that speed,
Na sisi ili kupata ule mwendo wa kasi,
there are conditions that we have to do, but which ones, the ones I've talked about.
kuna ile masharti ambayo yatupasa tuyatimize ambayo nimekwisha nena kwayo.
But God also is intervening to increase our speed.
Lakini Mungu pia huingilia ndani ili kuzidisha mwendo wetu wa kasi.
Number one, the Bible says, the time is coming that God will answer before you call,
Kwanza, Biblia yasema wakati waja Mungu atajibu kabla, Mungu atajibu ukiwa unaomba,
to give divine intervention of speed.
ili kupeana mwendo wa kasi wa kiungu.
He will answer you before you call.
Atakujibu kabla hujaita.
Even before you call, God is going to answer you.
Hata kabla hujaita Mungu atakujibu.
Isaiah 65 verses 24.
Isaya 65 mstari wa 24.
Isaiah 65 verses 24.
Isaya 65 mstari wa 24.
And it shall come to pass that before they call,
Itaja kutukia kabla ya kuomba nitawajibu.
I will answer. And while they are yet speaking, I will hear.
Wakati wangali wananena nitasikia.
My brother and my sister, God's time of speed is now.
Ndugu dada yangu, wakati wa Mungu wa kasi ni sasa.
Time has come that before you call, God is going to answer you.
Wakati umewadia. Kabla hujaita Mungu atakujibu.
Because the time of speed.
Maana ni wakati wa mwendo wa kasi wa Mungu.
May the Lord answer you.
Mungu akujibu.
May the Lord answer you.
Mungu akujibu.
May the Lord answer you.
Mungu akujibu.
Number two, he will cause speed of double blessing.
Pili, atasababisha mwendo wa kasi wa baraka maradufu.
The Bible said like this in the book of Joel chapter 2 verses 23.
Biblia yasema hivi, Yoeli mlango wa pili mstari wa 23.
Joel chapter 2 verses 23.
Yoeli mlango wa pili mstari ni 23.
Be glad then, you children of Zion,
Furahini enyi binti Zayuni,
and rejoice in the God your God.
furahini enyi wana wa Zayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu,
For he has given you the former rain moderately,
maana amewapeni mvua ya kwanza,
and will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month.
na atasababisha mvua ya kwanza na mvua ya mwisho kuja kwenyu kwa mwezi mmoja.
Brother and my sister, the time is now that the church of God are going to experience the former and the latter rain in the same time.
Ndugu dada yangu, wakati ni sasa ambalo kanisa la Mungu ambayo itahisi ule mvua ya kwanza na ya pili, ama mvua ya kushi na mvua ya vuli kwa wakati mmoja.
Usually it's the former rain starting.
Wakati mvua ya kwanza inapoanza,
It is usually the former rain will start
ni wakati wa mvua ya kwanza itaanza, alafu mvua ya pili itafuatia.
and the latter rain will follow. But Joel is saying like this: in our latter days, God is going to increase speed in us,
Lakini Yoeli asema hivi, kwa nyakati zetu za mwisho Mungu ataongeza mwendo wa kasi kwetu.
where he will bring at the same month, in the first month,
Ataleta kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza mvua ya kwanza ya kupanda
in the first month, the former rain for planting, the latter rain for harvesting.
na mvua ya mwisho kwa ajili ya mavuno.
That is talking about speed.
Inanena kuhusu mwendo wa kasi.
We serve a God of speed.
Tumtumikia Mungu wa mwendo wa kasi.
May you get speed in your business, speed in your family, speed inside you, speed in education, speed in your life.
Upate mwendo wa kasi kwa biashara yako, mwendo wa kasi kwa familia yako, mwendo wa kasi ndani yako, mwendo wa kasi kwa maelimu yako, mwendo wa kasi kwa maisha yako.
The Lord rain on you.
Hebu Mungu akunyeshee, akunyeshee mvua ya kwanza na mvua ya pili kwa mwezi wa kwanza, mvua ya vuli na mvua ya masika mwezi wa kwanza.
May he rain on you the former rain and the latter rain in the first month. Former rain and latter rain. Number three,
Cha pili,
God is able to intervene, divine intervention to bring speed in you even in a night.
Mungu ana uwezo wa kuleta mwendo wa kasi katika maisha yako hata usiku.
God Can change your life within hours.
Mungu atabadilisha maisha yako kwa masaa.
Those he loves, those he loves, he shall give speed.
Wale wapendao, anaowapenda atawapa mwendo wa kasi, atawapa mwendo wa kasi,
He shall give speed. Even overnight speed.
hata mwendo wa kasi wa usiku.
And my brother and my sister who's hearing me, may the Lord cause you an overnight speed.
Ndugu dada yangu ambaye wanisikia, Mungu asababishe mwendo wa kasi wa kesha, mwendo wa kasi wa kesha, mwendo wa kasi wa kesha, katika jina la Yesu.
Overnight speed. Overnight speed. In the name of Jesus, may you be healed.
Hebu upone, uwe mkamilifu, biashara yake kushangazwe, ushangazwe mahali pa kazi kwa mwendo wa kasi wa kesha.
May you be whole. May your business surprise you. May you be surprised in a working place with an overnight speed. Numbers chapter 17 verses 8.
Hesabu mlango wa 17 mstari wa 8.
Numbers 17 verses 8. The Bible says like this.
Hesabu 17 mstari wa 8, Biblia sema hivi: ikaja kutukia ya kwamba kesho yake
And it came to pass that on the morrow Moses went into the tabernacle of witness.
Musa akaingia katika hema ya makutano, na tazama,
And behold, the rod of Aaron
fimbo ya Haruni
for the house of Levi
katika nyumba ya Walawi
was budded and brought forth buds and bloomed blossoms and yielded almonds.
ilikuwa na maua, ilikuwa imechanua maua na ikaonyesha maua maridadi, na pia imezaa almodi.
Hallelujah.
Haleluya, ambayo ni matunda, imezaa matunda.
Which are fruits. The Bible says in the Old Testament,
Biblia yasema katika Agano la Kale
people wanted to know whom God will use and God hears and God has chosen.
watu walitaka kujua ni nani ambaye Mungu anatumia, ni nani ambaye Mungu msikia, na ni nani ambaye Mungu amemchagua.
And God said, let people bring their rods.
Mungu akasema basi watu walete fimbo zao, fimbo zao ziwekwe,
Let them be kept. Let them check in the morning.
alafu asubuhi waende watazame,
Let them check in the morning
watazame asubuhi
which one had speed in growth.
ni fimbo ipi ambayo ina mwendo wa kasi kwa kumea,
Which one will bud with leaves?
ni ipi itakuwa na majani,
Which one will bring fruits?
ni ipi itakuwa na matunda.
Within 12 hours,
Kwa masaa thenashara 12 basi kukua kutatukia, majani yatatukia, kutajitokeza na zile miche.
growth will take place. Leaves shall come forth. Bud shall come forth. Within 12 hours, you shall be having almond fruits.
Kwa masaa 12 kutakuwa na matunda.
And then they brought their rods.
Wakaleta fimbo zao, sema kila mtu aende zake.
And they say, everybody go away. Come in the morning, we're going to check.
Asubuhi basi tutakuja kutazama.
And when they came in the morning, they discovered that Aaron's rod
Walipokuja asubuhi, wakatambua fimbo ya Haruni wa nyumba ya Walawi
of the house of Levi experienced speed.
ilipata mwendo wa kasi kwa masaa 12, ilizaa, ilichanua, kaleta matunda, kaleta matunda.
Within 12 hours, it yielded, blossomed, brought fruit, fruit. That is a God of a miracle.
Hiyo ni Mungu wa miujiza.
May your business blossom.
Biashara yako ichanue,
May your business have a 12-hour miracle.
biashara yake ikuwe na muujiza wa masaa 12,
12-hour miracle.
miujiza wa masaa 12.
Those who love God and whom God loves, prepare yourself for divine speed.
Wanaompenda Mungu na wale ambao Mungu hawapenda, jiandae kwa mwendo wa kasi wa kiungu.
I say prepare yourself.
Nasema jiandae, kuna uzima, ufufuo, maisha ufufuo ambayo itatokea kwenye fimbo yako.
There is a resurrection life. A resurrection life that shall be experienced upon your road. Your road shall experience resurrection life.
Fimbo yako itakuwa na ufufuo, uzima utatokea tena.
Life shall come to it again. Your business shall experience life again.
Biashara yako itakuwa na uzima tena, utainuka tena.
It shall rise again. Your health shall blossom again.
Afya yako itachanua, familia yako itachanua tena, kazi yako itachanua.
Your family shall blossom again. Your work shall blossom again. Those who love God, He shall give an overnight speed.
Wale wanaompenda Mungu atawapatia mwendo wa kesha, mwendo wa kasi usiku kucha, Jinsi alivyopeana tu kwa Haruni, alivyompa mwendo wa kasi tu usiku kucha, watu wakamheshimu Haruni.
May the Lord give you an overnight speed. Just like He gave Aaron. An overnight speed. Until people respected Aaron. And say, Aaron, we have seen.
Sema Haruni, Haruni tumeona, Haruni tumeona, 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 yaani mwendo tu wa masaa 12 tumeona kwa masaa 12.
Aaron, we have seen. We have seen. We have seen 12 hour speed. We have seen within 12 hours, your road is having leaves.
Fimbo yako ina majani kwa masaa 12, fimbo yako ina miche kwa masaa 12, tumeona matunda.
Within 12 hours, your road is having birds. Within 12 hours, we saw almond fruits. We salute you.
Tunakuheshimu.
God is with you.
Mungu yu nawe.
May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May you come out of your sickness, come out of your situation, come out of your situation.
Utoke kwa magonjwa yako, utoke kwa hali yako, utoke kwa hali yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Number 4, which I think maybe could be the last one.
Ya nne ambayo nitamalizia pale, labda
God will always send good speed.
Mungu daima dawamu atatuma mwendo wa kasi ulio bora, mwendo wa kasi ulio bora,
Good speed that your prayer be made.
ili maombi yako yaweze kujibiwa.
Genesis chapter 24 verses 12.
Mwanzo 24:12.
Genesis 24 verses 12.
Mwanzo 24:12.
The Bible said like this.
Biblia yasema hivi, akasema,
And he said, O Lord God of my master
E Bwana, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba
Abraham, I pray thee, send me good speed
nipe mwendo wa kasi ulio bora leo hii,
this day, and show your kindness
na uonyeshe wema wako
unto my master Abraham.
kwa bwana wangu Ibrahimu.
Abraham sent his servant to go and look for a lady for the son, that is Isaac.
Ibrahimu kamchukua akamtuma mtumishi wake aenda mtafutie mwanawe Isaka mchumba.
And he told him, just go.
Akamwambia wewe nenda tu.
So when he was going,
Alipokuwa yuaenda,
he discovered that God can send speed.
akatambua ya kwamba Mungu aweza kutumana mwendo wa kasi.
And he asked God, send me speed.
Akamwomba Mungu, nipe mwendo wa kasi,
And the lady who will draw water
na yule binti ambaye atateka maji
and give me water, and also take water to the camels.
anipe maji, na pia anyweshe ngamia maji.
Let it be the right lady for the son of your master, of my master.
Basi awe huyo ndio awe mke ama awe ndiye mchumba wa mwana wa bwana yangu.
He asked for speed.
Aliomba mwendo wa kasi.
And the Bible says, God immediately sent speed.
Biblia yasema pale pale Mungu akatuma mwendo wa kasi.
A lady appeared
Msichana akajitokeza, mwanamwali akajitokeza pale pale,
immediately, gave the water to himself, gave the water to the camel, and he said, God, thank you.
akampa maji yule mtumishi, akapeana wale ngamia maji. Akasema, Mungu asante, huyu ndiye
This is the one who shall be the wife to the son of my master.
atakayekuwa mke wa mwanangu wa kiume Ibrahimu.
He asked for speed. He asked for speed, and God gave him speed.
Aliomba mwendo wa kasi na Mungu akampa mwendo wa kasi.
God gave him speed.
Mungu akampa mwendo wa kasi ulio bora.
The Bible says in Isaiah chapter 5 verses 26.
Isaya mlango wa 5 mstari wa 26, Biblia yasema,
Isaiah chapter 5 verses 26.
Isaya mlango wa 5 mstari wa 26, Biblia yasema hivi,
The Bible says like this. He raises a signal flag for the distant nations
yeye huinua beramu au bendera ya ishara kwa mataifa,
and whistle for them from the ends of the earth.
kisha akapiga filimbi katika miisho ya ulimwengu.
God is using a flag.
Mungu atumia beramu au bendera, ainua beramu au bendera,
He's raising up a flag. And then he's whistling.
kisha puliza filimbi, apuliza filimbi, basi aitisha kila mtu, akiweka tahadhari kwa kila mtu, asema hivi, tazama jinsi haraka anavyotenda
He's whistling, alerting everybody. And he says like this, look how quickly and swiftly they come.
na kwa haraka jinsi wanavyokuja watu wa mwendo wa kasi.
People of speed. God is raising up a flag now
Mungu ainua beramu yetu sasa kwa wenye kasi kuja, watu wepesi.
for swifters to come. Swift people. God is raising up people now who are known as swifters, who will experience the speed of God.
Mungu anainua watu sasa ambao waitwa wepesi, ambao wanaheshimu mwendo wa kasi wa Mungu.
May you be one of them.
Uwe mmoja wao.
Verse 27 says like this, none of them grows weary, or none of them will
Mstari wa 27 yasema, hakuna hata mmoja wao anayedhoofika Hakuna mmoja atakayejikwaa.
Why, no, none of them sleep or stumble or sleeps.
Hakuna yoyote anayejikwaa ama kuteleza.
No sandal strap shall be broken.
Hakuna gidamu itakayofunguliwa.
Verse 29.
Mstari wa 29.
Their roaring shall be like a roaring of a lion.
Ngurumo yao itakuwa kama ngurumo ya simba.
They shall roar like young lions.
Watanguruma kama shibli ama simba wachanga.
They shall roar, lay hold on thy prey,
Watanguruma, watawashika nyara zao,
and shall carry away them safely.
watatoka wakiwa salama.
None shall deliver them.
Hakuna atakayewashika mateka.
May the Lord help you to be one of them.
Mungu akusaidie wewe mmoja wao.
God is raising up a flag.
Mungu anainua bendera au bendera, apuliza filimbi, sema wakati umewadia, wepesi waja.
God is whistling. He said, time has come. Swifters are coming. I say swifters are coming.
Nasema wepesi waja, watu wa mwendo wa kasi waja, wewe mmoja wao ambao Mungu aweka mwendo.
People of speed are coming. May you be one of them that God puts speed. Amen.
Amen.
Brother and sister, those who are hearing us, wherever you are, if you want to ring to us, after the 30 minutes that is following,
Ndugu dada yangu wanaotusikiza popote mlipo, kama mnataka kutupigia simu baada ya haya dakika 30 zifuatazo, nitapokea simu yako.
I shall receive your call. I shall receive your call.
Pokea simu yako, tutaomba pamoja, tutaomba pamoja.
We shall pray together. We shall pray together. Please, always don't send the please call me.
Tafadhali naomba kwa unyenyekevu, usije ukatuma tafadhali nipigie simu.
Load your phone and just call.
Weka pesa kwenye simu alafu piga simu, apiga, kisha Mungu atakubariki.
And God is going to bless you. Remember our preaching us on YouTube.
Kumbuka kwamba mahubiri haya yako kwenye YouTube.
You can always search Dr. Ochilo.
Waweza kusagura Daktari Ochilo, Daktari Youth Ochilo, alafu jiandikishe.
Dr. Ochilo Youth. I remember to subscribe. God bless you so much.
Mungu awabariki mno.
If you want to be one of our partners, to partner with us in taking the gospel all over,
Kama unataka kuwa mshirika pamoja nasi, wataka kushiriki nasi kupeleka injili mahali pengine, waweza kutualika ama utupigie simu.
we welcome you. You can ring to us.
Mungu awabariki zaidi.
Amen.
Amen.